Kizungumza kwamba ni mechi ambayo baada ya kumalizika itakuwa na lawama nyingi sana kwa sababu Young African atashinda kwa
Mchezo ulikopo tayari ushawapalia.
shapalia.
Makambo ushachukua kadi ya njano.
Afa kanagonga muda wote.
Ukimwangalia Morris Kane huyu jana, umeona wanamzungumzia vibaya na goli tatu zote zimetokea kwenye upande wake. Alicheza vizuri mechi na Black.
Hawautaki uwanja.
Umeona? Jana ile ile kauli imebadilika. Uwanja sio Max wa tano, uwanja Balesa wa tano. Kuna mwamba mmoja huyo mwamba. Huyo ndo alifanya unyama. Huyo ndo alifanya unyama.
Kivipi yani?
Akaniambia watoto si kamdomo.
Piga simu akanambia hii mechi iloisha ndo hii ya Yanga au kuna nyingine?
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo. Zidi kwenda, wachezaji wapo chini. Haya, hawa wapo chini, tufanye sabu. Hao waliingia sabu ndo mama yangu. Hapo. Leo huyu Diarra huyu hapa, angalia lile goli.
Ni kama sasa hivi ukipiga mbali tu.
Watu sana nasema pini kama ya Tabora. Kwa nafasi kama hizo tatu na kwa daraja la Yanga angeweza zote kukosa. Goli nyingi zimepatikana ila kwa upande wa Tabora. Malalamiko yamepatikana ila kwa upande wa Yanga.
Ila kwa upande wa Yanga. Lakini vile vile wengine wanasema kwamba Stefani kiwango kimeshuka, kwa nini kila siku achezeshwe?
Ushanielewa? Ehe. Si, ili mradi kirudi.
Mimi na Miraji tuko hapo kuthibitishia ni kweli ya kwamba Young African amepoteza mchezo wa pili mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora jana, goli 3-1, ambapo umekuwa ni mwendelezo baada ya Azam kuchukua pointi 3 pale kwa Young African, na jana pia Tabora amechukua pointi 3. Tunataka tukuletee hadithi ilikuwaje, ama story ilikuwaje mchezo wa jana, lakini kumbuka kwamba tunawezeshwa na MJN Insurance Company ambao ndo wababe wa kukupa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima za vifurushi tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi, wana bima kwa ajili ya ujenzi ama bima ya wakandarasi, vile vile wako na bima kwa ajili ya biashara. Wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1 pale, pasipo kusahau ya kwamba kupitia QR code hii unaweza kuskani na kukata bima yako mtandaoni. Lakini vile vile nisisahau kukwambia ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na kazi yao ni kufanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao wewe una uhitaji. Huku pia tuna Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao kwa hapa jijini Dar es Salaam wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi na Arusha Roho pale. Miraji mara moja.
Oyo mwanangu.
Shwari.
Shwari.
Ulikuwa unafanya hivi, unafanya hivi Miraji.
Anasikia baridi.
Mkifungo umefungia huku.
Anasikia baridi kwa mbali toka jana.
Unasikia baridi kwa mbali. Dar es Salaam ya joto hii.
Nataka nipitie Karume nikachukue koti zito.
Dar es Salaam ya joto hii. Wewe unasikia baridi.
Dar es Salaam hii ya joto, nasikia mi baridi.
Ila haumwi.
Siumwi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo poa kabisa na familia yangu ipo poa.
Mimi sinajua Simba wako pale juu pale. Kwenye tebo.
Kumbe Simba anaongoza ligi.
Wako juu pale.
Kuna watu walisema Simba hawezi kuongoza ligi.
Wewe. Wakasema screenshot.
Tena ni watu wakubwa tu wakasema tupige picha msimamo wa ligi.
Hiyo ndio imetoka hiyo.
Afu twende kuweka kwenye makabati yetu.
Miraji mara moja Che Guevara. Jana watani zako wamepoteza tena mchezo wa pili dhidi ya Tabora United, ikiwa ni mwendelezo wa upotezaji baada ya Azam kujichukulia pointi 3 pale ambapo ndo Azam Complex, lakini vile vile jana Tabora pia wamechukua pointi 3.
Ndio. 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 Ndio.
Mechi ambayo mimi nawe tumeizungumza mara mbili, tukizungumza kwamba ni mechi ambayo baada ya kumalizika itakuwa na lawama nyingi sana kwa sababu Young African atashinda kwa goli nyingi, lakini pia ninyi mashabiki wa Simba mtalalamika mkirudi kwenye kichaka kile cha kujifichia kwamba wale wale wamedhaminiwa na GSM.
Ndio. Ndio.
Lakini jana imekuwa tofauti, dakika 90 zimetugeuka wote tuliotabiri huo mchezo. Kwako dakika 90 ilikuwaje? Young African wanapoteza pointi 3 kwa goli 3-1 la jioni kabisa.
Unajua Chagamba, mchezo ulikuwa mzuri sana na mchezo ulikuwa kimbinu sana, na ukiangalia Tabora kwa style waliocheza wanahitaji heshima sana, wanahitaji pongezi sana.
Ndio. Wahitaji pongezi.
Heshima na pongezi kwa sababu waliwaheshimu Yanga, umeona? Alafu vile vile tunahitaji kuwapa pongezi kwa mbinu zao kufanikiwa.
Mbinu zao kufanikiwa. Ndio.
Mbinu zao kufanikiwa, kuacha wacheze Yanga na mpira, watawale sana mpira, lakini wasiwe na madhara kwenye zoni yao ya mwisho.
Yaani madhara yaishie huko mnakochezea huko.
Aishie huko huko, na wakifanya mistake sisi tuadhibu hapo hapo. Ni kweli ukiangalia Tabora nafasi alizotengeneza ni chache sana.
Ndio.
Umeona? Yani maana yake nazungumzia hakutengeneza nafasi 8 akafunga goli 3.
Ndio.
Maana yake katengeneza nafasi 3 kafunga 3. Sijui unanielewa? Wingi wa magoli. Umeona? Lakini kwa timu kama ya Tabora Kwa nafasi kama hizo tatu na kwa daraja la Yanga angeweza zote kukosa.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Lakini utulivu na kujua timu tunaocheza nayo ni aina gani, na unavyofanya sana mistake na unashindwa kutumia nafasi, watakuhukumu wao kwa goli nyingi. Ushanielewa? Kwa hiyo Yanga ndio iligeuka Tabora, alafu Tabora ndio iligeuka Yanga, kwa sababu Yanga kabla hajaruhusu goli la kwanza walitengeneza nafasi mbili za wazi, alafu zote Kennedy Musonda, zote Kennedy Musonda.
Ndio. Alafu Tabora ikageuka kuwa Yanga. Mbili za wazi. Naikumbuka moja alienda alipigiwa kama offside fulani.
Ile dakika 5 kwenda ya 6.
Ile kama offside fulani afa kaenda kuchopu ikapitiliza nje.
Dakika 5 kwenda ya 6 kuna moja Max Nzengeli alipiga mtungi wa ndani. Sasa sijaelewa alitaka kupiga kwa mguu gani, kwa sababu naona ule mpira kama kauruka hivi.
Kamkuta.
Sasa
Labda alikuwa anatengeneza assist kwa mtu mwingine huko.
Kennedy Musonda analeta burudani ukimwangalia. Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo Yanga walitengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia.
Kabla hata ya kufungwa.
Maona ukija kuangalia ule mchezo Tabora ndani ya dakika 5 kwenda ya 6 mchezo ulikuwa tayari ushawapalia.
Shapalia.
Makambo ashachukua kadi ya njano.
Afa kanagonga muda wote.
Ukimwangalia Morris tayari muda wote anamfuata refa analalamika yeye. Sijui unanielewa. Hilo wana kocha mkubwa, umeona anawajua Yanga, kawasoma Yanga, kawatuliza wachezaji wake.
Ndio.
Umeona, tulieni, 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 chezeni kwa plani yetu. Huu mchezo tutapata matokeo. Kweli ukija kuangalia Chagamba, angalia goli la kwanza. Umeona? Angalia goli la kwanza, watu wanamlaumu Mkane kwa sababu goli limetoka upande wake yeye.
Upande wake, upande wake.
Lakini angalia ule mpira umbali uliokwenda, alafu angalia yule, mwangalie Yakuba kabla hajapiga pasi. Nani alienda kumgasi Yakuba?
Hakuna.
Hakuna.
Alikuwa ametulia.
Alikuwa ametulia. Sijui unanielewa? Alikuwa ametulia.
Ametulia.
Anapiga pasi ya ndani Chagamba. Sijui unanielewa? Anapiga pasi ya ndani. Nani beki wa Yanga ambaye alienda kunusa ile hatari?
Hakuna, kwa sababu alikuwa yuko free sana. Alikuwa yuko free sana.
Pasi inamfikia Chikola. Chikola anaangalia nani anapita. Umeona? Maana yake mchezaji mwenzake wa Tabora fullback ya pembeni au winga, nani anapita?
Anaisubiria.
Hakuna anayepita. Chikola anatoa mguu wa kulia analeta mguu wa kushoto. Nani anaenda kumgasi Chikola?
Hakuna.
Hakuna. Maana yake lazima uulize maswali yale kwa Shua Boy, uulize kwa Mudathiri haya, uulize kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, uulize kwa Khalid Aucho, nani alienda kuanza pale?
Huyu mpaka anakuja kutulia anahamisha.
Na sio tabia ya Yanga kuichezea zoni yao kwa utulivu kama ule.
Ni ngumu, ngumu mno.
Ni ngumu. Ni ngumu. Zoni ya Yanga huwezi ukaichezea kwenye utulivu kama ule. Unatoa kulia, unaweka kushoto, unapiga.
Wanakuangalia.
Sasa lile goli lilivyoingia Chagamba, angalia Diarra sehemu aliyokuwepo, alafu angalia ule mpira ulivyopita. Goli lile tungefungwa sisi na golini angekaa Pinipini Kamara. Baba tusingelala kwenye umji.
Singelala. Watu.
Mimi Chagamba kuna kauli moja niliongeaga. Makipa wazuri. Umeona magoli wanaofungwa mengi rahisi.
Yani usiyoyategemea.
Lakini tutakudiskasi pale utapokuwa na muendelezo wa kile kitu, lakini ile mistake ipo.
Mwendelezo wa kile kitu kwamba wewe kila siku mbona unaruhusu hivi?
Ndio maana mimi mechi na Coast nilikuwa upande wa Kamara, mechi na Yanga nilikuwa upande wa Kamara. Haya, leo hii Diarra huyo hapo. Leo hii Diarra huyo hapo, angalia lile goli.
Ni kama sasa hivi ukipiga mbali tu.
Watu sana nasema Pinipini Kamara piga mbali. Haya, na Diarra tusemaje?
Piga mbali.
Makipa wazuri wanafungusha magoli rahisi. Ila tutawadiskasi sana na tutawakataa pale watapokuwa na muendelezo.
Kama utakuwa ni mwendelezo kwamba wewe kila siku mbona hivi?
Lakini kwenye mchezo wa mpira magoli kama yale makipa anafungisha sana.
Miraji, kwenye moja kati ya vitu ambavyo Young African mashabiki zake wanaamini ya kwamba wamepoteza mchezo ni kwa sababu ya kuwakosa nyota wao wengi ambao hawaanzi kikosi cha kwanza, akina Diki Jobu, akina Ibrahim Bacca, beki wa pembeni akina Yao Kouassi pamoja na wengineo ambao walikuwa ni kawaida yao kuwa wanaanza, lakini jana hawakuanza.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ni moja kati ya sababu ambayo unakubaliana nayo?
Hakuna, hakuna, mimi nakataa.
Unakataa? Kwa nini?
Chagamba, ukubwa wa Yanga tofauti kabisa na Tabora. Wachezaji wanaomiliki Yanga tofauti kabisa na wachezaji wanaomiliki Tabora. Alafu Yanga alishachezaga mchezo mgumu. Umeona? Wa robo finali kwenda nusu finali wa Champions League. Yupo kwenye moto. Kwenye first 11 yake alikosa wachezaji watatu. Nao wachezaji watatu walifanya maunyama kwenye group stage.
Mchezo dhidi ya Mamelodi.
Namzungumzia Pacome, Yao Yao, Khalid Aucho. Sijui unanielewa? Walicheza vizuri. Sasa kwa nini jana wanaenda kumzungumzia Yao? Wanaenda kumzungumzia Dickson Job, wanaenda kumzungumzia Ibrahim Bacca. Umeona? Wanaenda kumzungumzia tena Mkane.
Ni kwamba
Mkane huyu huyu jana, umeona? Wanamzungumzia vibaya na goli tatu zote zimetokea kwenye upande wake. Alicheza vizuri mechi na Black Star.
Singida Zanzibar hiyo. Ndio.
Alicheza vizuri na Black Star. Si ndio?
Watu walimnyosha vidole. Wakasema kwenye mchezo wa mpira upo, unaweza ukatoka mbele ukaja nyuma, na unaweza ukatoka nyuma ukaenda mbele.
Hawajamnyoshea. Ukabadilishiwa.
Watu wakaenda kwa Bale. Umeona Bale wa Tottenham, umeona akaenda mbele na akafanya mambo makubwa na akawa mchezaji mkubwa na akachukua matuzo makubwa.
Wakasema mbona Bale alikuwa anacheza namba 3 nyumba 11. Ndio.
Umeona wakaja hapa hapa Tanzania, Gianni kaja Simba striker yule, karudishwa fullback namba 2.
Cheza huku.
Wakasema mambo ya mpira mnashangaa vipi kwa Mkane? Alafu sitoshe ile namba alishachezaga, watu wakafufua makaburi wakatupa namba nyingi sana.
Wakati anacheza huko
Sasa wanatakiwa au tunatakiwa jana tuseme siku mbaya kazini kwa Mkane, kwa sababu sio peke yake.
kazini.
Yanga walicheza kwa kujiamini, Yanga jana walicheza kwa mazoea.
Yaani kadri dakika zinavyozidi kwenda unaona wachezaji wa Young Africa wanaamini kwamba bado tunaweza kurudisha.
Mimi niliamini goli nyingi atapata Yanga kwa kitu kilichomtokea kwa Azam.
Ndio kupoteza mchezo.
Kwa sababu sijaona kwenye misimu mitatu Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo.
NBC Premier League. Na kuna msimu amechukua unbeaten.
Sijaona. Sijaona. Sijui unanielewa? Katika hiyo misimu miwili aliyofungwa, sijaona Yanga kufungwa michezo miwili mfululizo.
Haijatokea.
Sijaona.
Haijatokea.
Sijui unanielewa? Sio Champions League, sio shirikisho. Toka Yanga aanze kuwa kwenye ubora, hakufungwa michezo miwili mfululizo, tena akiwa nyumbani, kwa sababu ule uwanja walikuwa wanauita Max wa tano. Na michezo yote miwili aliyopoteza Yanga ipo nyumbani. Mchezo na Azam ipo nyumbani, mchezo na Tabora ipo nyumbani.
Jana walikuwa wanasema hawautaki uwanja.
Max wa tano. Umeona? Jana ile ile kauli imebadilika. Uwanja sio Max wa tano, uwanja Balesa wa tano. Na Azam ndio alikuwa anataka heshima kama hiyo.
Ngoja Miraji. Kwamba Azam walikuwa wanataka heshima kama hiyo.
Kama hiyo.
Kwamba
Waite Balesa wa tano, sio Max wa tano.
kwa Miraji mbona kama unaanza kumjumuisha Balesa?
Mashabiki wenyewe. Unajua mimi jana Chagamba nimechelewa sana kulala.
Kwa nini?
Mimi silikwambia nasikiliza interview za mashabiki wenzangu zote.
Wakasema wanasikiza zote jana.
Umeona? Sasa kutoka Max wa tano kwenda Balesa wa tano, mashabiki wenyewe wa Yanga.
Heshima hiyo. Jana nimemsikiza Ally Kamwe kidogo, yani kama sauti iko chini kidogo.
Sijui unanielewa Chagamba Lazima ongee mpira. Ally Kamwe ana mechi mbili mfululizo anaongea mpira.
Sasa hivi ndo nimekumbuka Ally Kamwe ni kocha.
Mechi mbili mfululizo anaongea mpira. Kwa hiyo Chagamba, ubora wa Yanga, sijui unanielewa, kwa asili aliyopata Yanga mechi na Azam. Mimi mkeka wangu ndo nilimpa Yanga anaenda kushinda goli nyingi kwa Tabora. Ndio maana nikasemaje, huu mchezo kisha kuna lawama mbili. Kama hawana udhamini wa GSM tutaenda kwa marefa. Umeona?
Kama refa bwana ume.
Na tutaenda kwa maongo, wanamecheza kwa maelezo. Lakini kama wana udhamini wa GSM tutasema familia. Sijui unanielewa?
Mtu na mdogo wake.
Mtu na mdogo wake. Lakini kwenye utabiri wangu mimi goli nyingi zimepatikana ila kwa upande wa Tabora. Malalamiko yamepatikana ila kwa upande wa Yanga.
Ila kwa upande wa Yanga. Yaani mambo yamekuwa vice versa kwa
Yaani mimi kama mkeka nimechana vibaya.
yaani wewe mkeka wako ni mwekundu wote.
Nimechana vibaya.
Miraji, kuna kingine ambacho hapa kinazungumzwa kwamba wachezaji wa Yanga wamechoka. Watu wanaamini kwamba
Chagamba, ukisema wachezaji wa Yanga wamechoka, hiyo sio kweli.
kwa nini?
Chagamba, unaukumbuka ule mchezo sisi tuliocheza na Coast, tuliotoa suluhu 2-2?
Ndio.
Hebu niambie mchezaji gani wa Simba aliocheza 20% tu? 20 tu.
Ukimaanisha kwamba walikuwa chini.
Yaani alioanza sabu na yani alioingia sabu na alioanza. Nitajie mchezaji wa Simba aliocheza kwenye 20% tu.
Ukimaanisha kwamba walikuwa chini.
Yaani Chagamba, kuna siku unafungwa, hakuna kitu ambacho kinachokuwa bora kwako.
Kile wanachokifanya
Ndio mchezo sisi tuliosuluhu na Coast. Angalia goli tulizofunga sisi, sio staili ya Simba. Sio staili ya Simba.
staili ya Simba.
Kila muda unavyozidi kwenda wachezaji wapo chini. Haya, hawa wapo chini, tufanye sabu. Hao waliingia sabu ndio mama yangu, wamepotea kabisa. Chagamba, unapopoteza mchezo madhaifu yanaonekana mengi sana kama hutaki kukubali heshima ya mpira.
Na kwenye
Kwa jana Yanga wametengeneza nafasi nyingi, wametengeneza kabla ya kutanguliwa na hata walivyotanguliwa na hata walivyotanguliwa tena.
nyingi nyingi sana.
Yanga wametengeneza nafasi. Sijui unanielewa, na wamecheza kwenye namba yao ile ile. Umeona? Ila kitu ambacho mimi nachosikitika, naona kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto, umeona, anahitaji msaada wa Ibrahim Bacca na Dickson Job. Akicheza na mtu mwingine yoyote, baba chujio. Na Khalid Aucho katuonesha kabisa kwenye ulinzi wake yeye ni namba 6 tu, hawezi kurudi nyuma kama vile alikuwa Mutesa Patrick Mamisango. Sijui unaona Nyoso anachukua kadi nyekundu, Mafisango anaambiwa rudi pale chini. Anaenda kurudi, unaweza kusemaje huyo Nyoso msimu ujao aende tu.
Abaki huko huko.
Tushapata hapa kiu, tushapata sentafu.
Lakini Miraji, kwenye kuongezea hapo kwenye kauli yako, jana kuna mshabiki mmoja nimemsikia kwenye interview anazungumza sema Yanga hii huwa inakabia macho. Sasa nikasema huwa ukimaanisha mechi ngapi labda huko inakabia macho, au leo tu kwa sababu una hasira?
Chagamba, unajua sisi tunatofautiana sana kwenye upeo wa kuona mpira na kwenye upeo wa maongezi. Umeona? Kwa hiyo mtu aliongea hivyo wala usimbishie, unatakiwa umsikilize mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini kaongea hivyo? Kuna kitu unaweza ukakipata na ukajifunza. Na yule mtu ambaye anakwambia umeona, tunapofungwa madhaifu yanakuwa mengi, msikilize mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu utapata na utajifunza.
Kuna jambo kaona.
Ehe, kuna jambo kaona. Sijui unanielewa bwana Chagamba. Jana Yanga hawakuwa bora kwenye upande wa kuzuia. Hiyo lipo wazi. Ni kitu ambacho mimi kimenisikitisha.
Kwa nini?
Daraja la Bakari Nondo la Mwamnyeto na daraja la Khalid Aucho ndo daraja beki wa kati wa nani? Wa Tabora.
Hapana, hapana. Hapana.
Chagamba, ni kweli? Sasa kwa nini kuwakosa watu wawili tayari?
Haiwezekani. Kwamba Mwamnyeto na Khalid Aucho wanaweza kukaa pale Tabora.
Hivyo Tabora, tuizungumzie Tabora na tuizungumzie Black Star. Ipi ipo bora?
Black Star ni bora zaidi
Mkane alicheza kwenye timu iliyokuwa bora.
dhidi yao.
Ushanisoma? Dhidi yao tuangalie jana goli tatu kwa nini zilipita upande wake? Nani anaanza kukaba? Tabora karibuni magoli yote wametoka kwenye counter attack. Nani kaanza juu? Nani kaanza kunusa hatari? Mudathiri anasurula. Mbona? Sure Boy anaonesha kabisa kama yeye benchi limemwathiri, hana msaada wowote.
Yaani pale benchi
Limemwathiri kabisa, hana msaada wowote.
hana msaada tena.
Hana msaada tena. Yaani kaonesha kabisa benchi limemwathiri. Watu wanaenda kumnyoshea kidole Mkane, tunakubali. Umeona Mkane jana goli tatu zimepita kwake.
Ni kweli.
Turudie goli. Umeona turudie zile goli. Nani alianza kunusa hatari?
Lakini
Yakuba anaenda kufanya utulivu Chagamba, lile goli la pili. Umeona anaenda kufanya utulivu Yakuba. Nani kaenda kumgasi tena? Ukiacha la kwanza, angalia la pili. Anaingia ananyanyua macho.
la pili kwanza anakuja kupokea mpira kama si tuseme ni offside, yani watu walihisi kama ni offside.
Afu ananyanyua macho.
Yafu yuko peke yake kule.
Afu ananyanyua macho.
Anaangalia anakuja kumkaba nani akasogea nao. Miraji, kuna kingine ambacho kinazungumzwa kwamba kocha Gamondi hakuweza kuandaa na wachezaji wake wengine ukiachana na ile first 11.
Ndio. Ndio.
Wengine wamelalamika jana kwamba kocha hajui mechi acheze nani na nani, hajui nani wa kumpumzisha. Wewe unaamini hilo?
Na mimi siwezi kuamini iko kitu.
Kwa nini?
Ni siku mbaya kazini Chagamba.
Siku mbaya kazini.
Ukiingia vibaya unapigwa goli nyingi. Ndio mchezo wa mpira Chagamba.
Ndio Tabora apatie matokeo max wa 5.
Kwa nini wasipate? Kwa nini wasipate? Tena jana Yakuba na Makambo kama wangekuwa vizuri kama alivyokuwa Chikola, jana Yanga alikuwa anakula mkono.
5.
Sema Yakuba kidogo ufamilia ulikuwa unamtawala.
Huruma ikaingia.
Makambo alijitoa kwenye mchezo mapema, ufamilia ulimtawala. Refa vile vile kimtindo alikuwa familia. Yaani vitu vitatu vyote jana Yanga viliwabeba.
Kwamba penalty haikuwa sahihi.
Sio penalti ile Chagamba, sio penalti.
Sio penalty.
Refa alitaka kuwarudisha Yanga kwenye mchezo. Umeona na Stephane Aziz Ki kupiga penalti mbovu hajaanza jana. Hata zile penalti anazofunga, angalia. Makipa wananusa kabisa hatari, wanasogea. Ile anapiga mashine. Sio unanielewa? Kwanza jana. Umeona? Kwa hiyo jana Yanga hawakuwa bora, umeona, kwenye idara yao ya ulinzi. Imeonesha kabisa ukimkosa Dickson Job, ukimkosa Ibrahim Bacca, hata wacheze na chama langu mimi TP Africa tunawakanda.
TP Africa ya Chamazi.
Chama wa TP Africa Sinza wewe.
Sinza.
Uzuri Sinza pale. Chama langu mimi.
Wakutana na Yanga hii ya bila Jobu.
Hii Dickson Job hayupo.
Na Ibrahim Bacca.
Kama kawaida. Si imetuonesha watu wanaenda kumkumbuka Ibrahim Bacca, Dickson Job. Umeona kwa Tabora, kwa Tabora, kwa Tabora.
Wanalalamikia uwanja.
Khalid Aucho. Umeona? Khalid Aucho na Babu Sure Boy wanashindwa kutawala kiungo, wanashindwa kuanza kunusa hatari.
Uwanja Miraji. Benchi. Mchezaji mmoja kwenye mpira akishakuwa yuko chini anaathiri timu yote. Lakini Miraji vile vile wanalalamikia uwanja.
Jana watu wamefika mbali mpaka wameenda kumkumbuka nani Gift.
Gift Fred. Hii
Aliuzwa kwa mipango gani? Aliondoka kwa mipango gani? Sasa angecheza na Bakari Nondo Mwamnyeto pale.
Miraji, uwanja ni tatizo kwa Young African, wanalalamika wanasema kwamba kuchezea uwanja ambao sio wa kwao pia.
Max wa tano.
Ndio.
Leo uwanja umekuwa tatizo Max wa tano. Na nimeona msemaji wao aliulizwa kuhusu kauli ya mashabiki kwa katika kuuama uwanja. Wakasema hilo jambo atalifanyia uchunguzi alafu atatoa jibu. Inaonekana hilo jambo kweli lipo serious la kuuama uwanja.
Ushanaelewa? Sasa wanaomeubadilisha jina ile ile wanaoita Bakhresa watano. Ndio Azam kitu alikuwa anachokitaka kile.
Kwamba Azam alitaka vile.
Muite Bakhresa watano.
Sio Max watano.
So Max watano, Bakhresa watano, muite nyinyi. Oa, kufungwa adhabu wewe.
Jana kuna watu kwanza dakika 70.
Kufungwa adhabu sana. Yaani mimi mkeka wangu jana umechanika.
Jana dakika 70 watu walikuwa wanafanya hivi tu, wanatoka mapema.
Watu jana wamelia.
Kuna wale huwa wanaona mapema.
Sasa mimi nimeshangaa sana Chagamba. Leo hii Max watano muutaki. Si ndio? Jana refa kaachwa. Kwa sababu si wameona kabisa lile tuta alikuwa aturudisha kwenye mchezo. Refa jana kaachwa. Hakuguswa kabisa.
Hajazungumziwa.
Jana watu wamezungumzia swala la uwanja tu. Na Stephane Aziz Ki. Umeona kwa nini anacheza Chama yupo nje?
Kwamba kwa nini?
Ushanaelewa?
Ndio.
Watu wameenda kuuliza jana.
Lakini vile vile wengine wanasema kwamba Stefani kiwango kimeshuka, kwa nini kila siku achezeshwe?
Ushanaelewa? Ili mradi kirudi.
Miraji
Alafu wewe Stefani namba zake hakuna kiungo wote wa Yanga anazozifikia. Kwa nini asicheze?
za msimu huu.
Ana goli ngapi Stefani, ana assist ngapi?
Kwa namba zake pia zinambeba kuwemo uwanjani.
Namba zinambeba, ana assist moja na goli mbili. Kwa nini asicheze?
Ndio.
Nitajie wewe nani?
Kiungo wa Yanga asimcheze. Hapana.
Hakuna eh? Basi acha Stefani acheze. Ni siku mbaya kazini.
Tatu. Tatu.
Chagamba, jana mimi nakwambia Makambo, Yakuba wangekuwa kwenye ubora kama wa Chikola jana Yanga 5. 5.
Unajua kuna mtu alinipigia simu akaniambia hii mechi iloisha ndio hii ya Yanga au kuna nyingine?
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo Chagamba, ndio hiyo hiyo Chagamba. Ya, ndio hiyo hiyo.
Nikamwambia umeangalia dakika 90? Akasema ndio.
Mechi mbili karuhusu goli 4 Yanga. Mechi mbili karuhusu goli 4.
Mechi mbili
Alafu zote akiwa nyumbani.
zote akiwa Max watano.
Akiwa Max wa 5. Pale mtu Sasa hivi unaitwa Bakhresa wa 5.
Bakhresa watano. Bakhresa watano.
Kuna mwamba mmoja. Kuna mwamba mmoja huyo mwamba. Huyo ndo alifanya unyama. Huyo ndo alifanya unyama.
Kivipi yani?
Akaniambia watoto sikamdomo. Sikamdomo mara moja nitakufurahisha.
Wewe sema ukweli.
Afu wala atoki kwa mara moja. Wala
Nani huyo?
atoki kwa mara moja.
Ndio aliyeua.
Wala atoki kwa mara moja kwa sababu mara moja si ana damu ya kunguni. Mara moja ana damu ya kunguni. Ndio maana anaonekana yeye. Lakini ule unyama wala hujatoka kwa mara moja. Alafu ule mwamba kaniendea hewani mara moja umefurahi. Umefurahi. Na akasemaje? Na bado.
Mimi nishaelewa. Mimi nimeelewa. Mimi nimeelewa. Watu wanachokifanya wanaambia wewe hii safari haikuhusu.
Sielewa.
Ndio wanachofanya watu hao.
Sielewa. Alafu kuna kitu kikubwa sana alinifunza. Kuna kitu kikubwa sana alinifunza. Kitu kikubwa sana alinifunza jana.
Nye. Kipi hicho?
Nikaja kuelewa. Ndio maana kule anafanya hivi kwa sababu kuna kitu anakitetea. Anaogopa akifanya kama anavyofanya kuna kitu watu watamgusa. Kwa hiyo anaacha kina mara moja. Umeona?
Mlalamike.
Nyinyi endeleeni na maisha yenu. Mimi nalinda changu, nagusa afu natoka. Yaani nakuonesheni mimi naweza. Yaani mnachokifanya nyinyi, mimi naweza kukifanya nikiwa nyumbani kwangu. Nyinyi si mnahangaika na viongozi wenu. Mimi naweza nikakifanya nikiwa nyumbani kwangu.
Yaani sitoki nyumbani.
Ila sitoki nyumbani.
Jambo linafanikiwa huko huko. Mbona kama kodi imenipotea tena?
Umeona? Mimi sitoki nyumbani.
Kodi imepotea.
Mimi sitoki nyumbani.
Kodi imepotea.
Ila kuna kitu anakilinda, ndio maana hataki kufanya kama tunavyofanya sisi. Yaani kama tunavyofanya sisi, yeye hataki kufanya. Anagusa, anatuonesha afu anaacha.
Na atoki ndani.
Na sikufichi na viongozi wetu wanampigia mpaka simu, baba tusamee. Nikaja kugundua uwezo anao. Uwezo anao, ila akifanya kuna kitu watu watamgusa.
Miraji, hemu mtaje.
Wewe hapana.
Jina elfu ya kwanza. Jina elfu ya kwanza.
Hapana wewe.
Jina elfu ya kwanza.
Mara moja umefurahi. Akaniambia tulia mara moja na bado. Na bado. Kaambia sakazi. Kumbe sio mimi unyama ule. Akaambia sio wewe ule. Wewe hata hujahusika.
Kwa watu wanafanya.
Wewe una damu ya kunguni tu.
Kwa watu wanakabana wenyewe uwanjani sasa hivi.
Mimi nina damu ya kunguni tu.
Wanakabana uwanjani wenyewe.
Wenyewe. Ndio maana sasa hivi unaitwa Bakhresa watano.
Mimi bwana nimemaliza na Miraji mara moja. Hii kodi inabidi na mimi nikaifikirie ili niipate vizuri. Mwanzoni ilikuwa inakuja ila sasa hivi imepotea. Kumbuka kwamba tuko nawezeshwa na MGen Insurance Company ambao hawa ndio wababe wa kukupa bima nchini Tanzania, wakupa bima za vifurushi vyote ambavyo wewe unavihitaji ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Usisahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, lakini vile vile wako na bima maalum kwa ajili ya makazi. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara inapatikana MGen ambao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, bila kusahau kwamba kupitia QR code hii hapa unaweza kuscan ukata bima yako, wakati sisi tunazidi kuzungumzia 3-1 ya Tabora aliyoshinda dhidi ya Young African. Vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na kazi yao kubwa ni kufanya kazi masaa 24 ili kukupa bima katika muda unaohitaji wewe. Bila kusahau tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanatupa mavazi nadhifu, muonekano wa Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume. Makao makuu yao Ilala, mtaa Tanga na Arusha, lakini vile vile Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Tunayo taarifa ambayo sio nzuri sana, lakini vile vile ni wanasema ibada.
Ibada.
Mzee Chembela alimaarufu kama mzee wa Kibuyu anaumwa na ni muda kwa sasa. Tumepata taarifa jana ya kwamba Mzee Chembela anaumwa na shida yake kubwa ni kwamba ana ganzi. Kulingana na umri pia yale magonjwa ni magonjwa yao.
Ya. Familia inabidi wafanye kitu.
Kwa hiyo tulikuwa tunasema mwenye chochote kitu sisi tunahitaji kwenda kumtembelea wiki ijayo. Tunahitaji tuondoke na mchango kutoka kwa wanafamilia, tumpelekee chochote. Tunamfahamu mzee wetu Mzee Chembela, shabiki wa Yanga. Wote mnamfahamu.
Ana maumivu mawili.
Ana maumivu mawili.
Matokeo mfululizo, maona, na ibada ambayo Mwenyezi Mungu kaandika kwenye vitabu vyote vya dini.
Na ibada.
Kwa hiyo tunahitaji siku ya Jumatatu, tuna muda mchache sana. Kwa hiyo hizo siku mbili tukusanye chochote kitu, chochote, tukamcheki mzee wetu.
Chochote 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 kitakachopatikana. Na
Ndo familia, kwa sababu mzee Kibuyu mwana familia, yupo kwenye familia yetu. Yeah.
namba ni ile ile Miraji watajia.
Namba ni ile ile 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji kukifanya Jumatatu, kwenda kumtembelea mwenzetu tujue hali yake, lakini vile vile tuende na chochote mkononi. Kwa hiyo mwanafamilia yoyote ambaye atapata ujumbe, acheki namba ya Miraji, chochote ambacho utakuwepo nacho tumpelekee mzee wetu. Shukran sana kwa kutufuatilia. Tukutane tena pale ambapo tutaruhusiwa kukutana tena. Shukran sana.